Huyu Ruku ni waziri yake. Huyu anatakiwa kwenda kufanya ile kazi amepewa. Sasa hii siasa ya kugawa, anatoa wapi nafasi ya kwenda siasa ya kugawanyisha mlima? Hakuna waziri anaweza fanya siasa bila Ruto kumkubalia. Hii unaona Duale anaongea ni Ruto amemwambia. Hiyo Ruku anaongea ni Ruto amemwambia. Mimi nikuulize, huyu Ruto siku Omar ametukana jamii ya mlima hapo Mombasa, aliongea? Hao wabunge wanatembea na Ruto walienda wakapeana ultimatum. Wakasema huyu Omar asipotolewa hata hao watatoka UDA. Uliwasikia tena walipeana 48 hours. Wakaambiwa mkitaka kutoka mtoke, hata hamuna watu. Watu wote walienda na Riggy G. You have nobody. Sasa mnasema mnatoka mtoke muende wapi? Wakaambiwa tokeni muende. Wakakuja mkia wakanyamaza.
Mheshimiwa, pengine tukiangalia katika hii mambo yote ya kugawanya Mlima Kenya na pengine umekuwa ukisema mtu ambaye atajaribu kugusa mlima mtaonana macho kwa macho. Na unajua wakati mlima umeguzwa, ni kana kwamba wewe sasa ule uungwaji mkono wako uko hatarini. Unafanya nini kuhakikisha kwamba viongozi wa Mlima Kenya hawajagawanyika na wananchi wa Mlima Kenya hawajagawanyika? Swali la pili, kuna upinzani wanasema kwamba siasa zako ni za majibizano na kujipiga kifua. Unawaambia nini?
One, nguvu yetu kama jamii ni umoja wetu. Na mimi sifanyi kazi ingine. Sisi watu ya Mlima Kenya tumenyang'anywa kila kitu. Watoto wetu wamefutwa KRA, wamefutwa polisi, wamefutwa jeshi, wafanyibiashara wetu wamekataa kulipwa pending bills, watu wetu wamehangaika, hakuna development inaendelea, watu wanauawa hapo kwa mpaka, hakuna kitu naweza fanya. Ile kitu tuko nayo, kinga yetu kama jamii ni umoja wetu, kwa sababu sisi tuko na kura mingi sana, na mimi siwezi kubali na sitakubali mtu yeyote agawanye hii mlima, kwa sababu hii mlima ikigawanyika tumekwisha. Tutakuwa hatuna nguvu Kenya, na hakuna hata mtu atakuwa na haja na sisi. Wa leo kila mtu ananitafuta mimi, Kalonzo ananitafuta, Matiang'i ananitafuta, Sifuna ananitafuta, Natembeya ananitafuta. Wananitafuta mimi kwa sababu ninaongoza jamii ile kubwa sana kwa upigaji kura katika Jamhuri ya Kenya. We are relevant. Siku tutakatakatwa ati wa Mbeere kando, ati wa Meru kando, mambo yetu imeisha, hakuna mtu atakuwa na shughuli na sisi. Na sisi hatutaweza kusema wewe unataka uwe rais, ndio. Unataka kura zetu, ndio, tukubaliane. Sisi tuko na kura milioni 8, wacha tuongee. Hiyo ndio maneno Ruto alikuwa anasema ya shares. Because hakuwa anataka hiyo maneno kusema kura zetu lazima zikuwe na maana. Sasa siwezi kubali. Uzuri na bahati yetu kama jamii, wananchi hawataki hiyo maneno. Viongozi ndio wako na hii maneno kwa sababu ya kupewa pesa. Leo umeona Junet akisema, sijui kama umeona, akisema mimi nikitolewa walipewa pesa. Nimekuwa nikisema mimi nilitolewa bila makosa yoyote. Wabunge wakiwa wale wa hapa Meru, senator wa Meru, wabunge hapa walipewa kila mtu pesa wakanitoa. Leo Junet amesema, iko kwa video inazunguka, anasema Gachagua akitolewa iko pesa ilitolewa na Aaron Cheruiyot ndio alikuwa accounting officer. Ruto amejaribu kujificha ati ni wabunge walitutoa. Sasa imejulikana ni yeye na Wakalenjin wake, kwa sababu Aaron Cheruiyot ndiye alikuwa anagawa pesa na yeye ndiye alitoa pesa. So nikwambie, wabunge ndio wameenda kwa Ruto kuchukua pesa. Raia, wananchi wote wa mlima wako pamoja na hawezi kubali kugawanyika. Na mimi nataka nikuhakikishie, hakuna mtu utagawanya hawa watu ya mlima. Hawa watu ni watu werevu sana, ni watu wanajua unity is strength. Wanajua nguvu ya jamii ni kuketi pamoja, na wanajua mkigawanyika mtatawanywa mwende mbali mbali na mtaisha. Kwa hivyo mimi furaha yangu, na ndio nimekuja kucheck. Nilianzia jana Embu, nimekuja leo, niko hapa, niko hapa kesho na kesho kutwa. I'm just checking kama hiyo ujinga ya Ruku kuna mtu anasikiza. The good news I want to tell our people, the good news, hakuna mwananchi kwa hiyo maneno. Hiyo maneno ni Ruku ako naye peke yake, peke yake.
Hii unity basi ni kumaanisha kwamba wewe ndio unanufaika nayo. Kama wote wanakutafuta hapa, basi ni kama Kalonzo anakutafuta, Matiang'i anakutafuta, manufaa ni kwako.
Sio si mimi ni kiongozi ya jamii. Mimi sifaidiki mtu binafsi. Mimi nachunga jamii, nachunga maslahi ya jamii.
Isipokuwa mimi naongeanga sana na kutetea hii jamii. Hii jamii ingehangaika. Kama sasa nikipiga kelele hapo kwa boda kuna poa mwezi 3. Tena wanaanza kuumiza watu. Kazi yangu ni kutetea hii jamii kwa sababu wale wote walichaguliwa na kura, waliuza jamii, wakapewa pesa na Ruto, wakawacha. Sasa nikuulize, Imenti Forest hapa inaenda? Si inaenda? Maji hapo ndio maji yote natoka. Hapa town kumeanza kuwa na ukosefu ya maji. Yeah? Kwa sababu tumedisturb source ya maji. Hii senator ya Meru, wabunge wa Meru, umesikia mtu ameongea? Wananchi ndio wanalia mpaka walipiga ile mwibaji wetu. Yule mwibaji wetu anatuibia hapa Meru. Kama si alipigwa hapo na wakora wakati ya public participation. Akisema wa Meru hawataki hiyo maneno. Wangetaka kuhifadhi msitu wa Imenti kwa sababu ndio maji yote ya Tharaka, ya Nithi na ya Meru inatoka. Senator amenyamaza, wabunge wamenyamaza. Sasa mimi Riggy G nikikosa kutetea hao wa Meru watatetewa na nani?
Mheshimiwa,
Uko on record.
Nikuulize hii maneno ya ng'ombe, niliuliza mbunge mmoja hapo.
You are on record. Yeah.
Hawa nikapatana na yeye huyu Kathuri. Karibu avunjike mguu, alitaka kutoroka, nikamshika. Nilikuta yeye kwa airport nikitoka Mombasa. Sasa hapo VIP hapo nikaputa yeye. Alitaka kutoroka, nikamshika. Nikamwambia Kathuri, mimi nikiwa deputy president nilikutetea ukapata hii kiti ya deputy speaker. Kweli ama uongo? Akasema kweli. Nikamuuliza, kwa nini umeuza jamii, umenyamaza? Watu nauawa kama kuku kwa mpaka na uongei. Akaniuliza, kwani hii Meru walianza kuuawa 2022, walikuwa na uawa mpaka hapo mbele? Hiyo ndio watu shughuli wako naye. Hao watu hawezi ona makosa ya serikali ya Ruto kwa sababu wanachukua pesa kwake. Hawezi ongea hata kukiwa na shida gani, hawezi ona, hawezi ongea.
Maybe Mheshimiwa.
Wameru wanaumia, kila kitu inaharibika, hawezi sema chochote. Sasa mimi nilipokuweko nilikuwa nachunga maneno ya Meru. Hao walikuwa wanaenda kwa Ruto wanachukua pesa, mimi nasukuma maneno ya Meru. Nilipotoka Kindiki akaletwa, ni mtu ya kuandikwa, hawezi ongea. Hata yeye anaogopa. Hawa wanaogopa. Kwanza hao sikuogopa, hawa wanachukua pesa. Sasa hii wa Meru nisipowatetea watatetewa na nani?
But Mheshimiwa, mtu anaweza uliza hivi, these are 9 elected MPs plus the senator, governor, women rep, and even the nominated MP, and a good chunk of the MCAs wamesema bado wata stick with President William Ruto in the two-term camp.
Yes.
Do you want to mean they are all wrong?
Yes, they are all of them. Na wote watakuwa one term.
What is the remedy?
Nimezunguka, in fact tumeenda pahali kanisani. Hapo tulikuwa kwa father. Mtu ameleta pesa. Anasema anataka kiti. Raia wakasema hiyo ni mtu ya Kasongo. Raia yote kwa kiwanja. They knew. Hao watu wote ni watu ya Ruto. Na wame abandon the people of Meru. Wamewachilia watu ya Meru. Wamewasahau. Kwa sababu sasa nikikuuliza, ukiangalia mambo kama ile maneno yote Ruto aliahidi, nilikuwa naangalia hapa. Nilikuwa naangalia hiyo maneno yote. Kama sasa hii pombe haramu nilikuwa nimemaliza. Tangu nitoke imerudi.